Balozi wa Marekani nchini Kenya Kyle McCurter amefanya ziara katika pwani ya Kenya, huku amezuru bandari ya Mombasa na kutembelea baadhi ya makampuni na taasisi za wafanyabiashara wa Kimarekani. Ripota wetu Salma Mohamed anaangazia ziara hii.
Serikali ya Kenya inatekeleza sera mbalimbali katika bandari zake kuimarisha utendakazi na usalama nchini. Miongoni mwa sera hizo ni vifaa vya kukagua mizigo inayopokea bandarini na pia mifumo ya kisasa kulinda mizigo. Hivi karibuni bandari ya Mombasa imepokea vifaa vya kupima mionzi kwenye makasha kwa hisani ya Marekani. Vifaa hivyo vitatumiwa kubainisha usalama wa bidhaa na pia kunasa zana hatari, dawa za kulevya au kemikali hatari. Balozi wa Marekani nchini Kenya Kyle McCarter anasema Marekani itashirikiana na Kenya kuweka eneo salama kwa wananchi.
And as Kenya goes, so goes East Africa. As East Africa goes, so goes the continent.
Kenya inavyokuwa kiuchumi, Afrika Mashariki nayo pia inakuwa, na vivyo hivyo bara zima.
So it's up to us to partner together to protect this border,
Ni jukumu letu kushirikiana kulinda mipaka yetu ili watu wetu, watoto wetu wawe salama kutokana na dawa za kulevya na vitu vingine hatari ambavyo huenda vikaingizwa kupitia bandari hii.
to secure this border so that the people are safe, so that our children are safe from drugs and other things.
Balozi huyo amesisitiza umuhimu wa kuweka mikakati ya kupambana na ulaghai ambao unaweza kutekelezwa kupitia bandari za mataifa ya Afrika Mashariki kama vile ulanguzi wa pembe za tembo. Katika ziara yake pwani ya Kenya, Balozi McCarter alikutana na wafanyabiashara wa Kimarekani ambao wanatekeleza shughuli mbalimbali. Hapa ni katika kituo kikuu cha kupokea, kupakia na kusafirisha nafaka na mbolea Grain Bulk. Ingawa hii ilionekana ziara ya kawaida, wadadisi wa masuala ya kidiplomasia wanasema kuwa Marekani inajaribu kurekebisha sera zake dhidi ya mataifa ya Afrika.
Pia kuna trade ambayo imeingia nyingi sasa, kama ni magendo, kama ni madawa ya kulevya, kama ni madini. Madini nayo pia imeanza kuchipuka katika Afrika, na hasa petroli. Unajua kule Somalia na coast yote ya East Africa ni kama iko na petroli, na petroleum. Sasa wewe kama ni foreign superpower na huna interest pale, si unaona uko nje.
Ni ziara ya kwanza ya Balozi Kyle McCarter pwani ya Kenya, na kando ya kusisitizia umuhimu wa kuwepo kwa uhusiano mwema kati ya Kenya na Marekani, balozi huyo amesisitizia kuwepo kwa bandari salama. Salma Mohamed, VOA Mombasa.